Wanawake wote duniani katika Qur'ani wana sura yao inaitwa Suratun Nisa, si ndivyo?
Ndio.
Wanyama wote ulimwenguni wana sura yao katika Qur'ani inaitwa Suratul Al-An'am, si ndio? Halikadhalika hata majini vile vile kwenye Qur'ani wana sura yao inaitwa Surati Al-Jinn.
Ndio.
Je, wanaume wote duniani kwenye Qur'ani sura yao inaitwaje?
Wanaume.
Yaani wanaume wote kuanzia mitume nani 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 kwenye Qur'ani sura yao inaitwaje? Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV, kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni presenter wako kutokea Fadhakkir TV. Bwana, siku moja Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu baada ya watu wake kumsema vibaya na kumzungumza vibaya. Ilifikia mahala Nabiullahi Musa alikuwa akizungumzwa vibaya, akizushiwa maneno ambayo hakuwahi kuyasema wala vitendo ambavyo yeye hakuwahi kabisa kuvifanya. Maneno yalikuwa mengi ya kusingiziwa, maneno yalikuwa mengi ya kuongopewa, mpaka ikafikia mahala Nabiullahi Musa alisingiziwa kwamba yeye ndiye aliyemuua ndugu yake Harun. Nabii Musa akamuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu, kufa anil adha alsinata bani Israil, Mwenyezi Mungu nakuomba yazuie maneno mabaya nayoambiwa na kaumi zangu ya Bani Israil, badala yake wanizungumze kwa uzuri, wanipende, wanizungumzie kwa wema, wasinizungumze vibaya. Hata kama nikiwa nao wanizungumze vizuri, na nikiwa mbali nao vile vile wanizungumze kwa uzuri. Lakini Allah akamjibu akamwambia, ya Musa, lam attakhidhuhu li nafsi, unachokiomba wewe Musa, mimi mwenyewe Mola wako sikujifanyia. Mimi Mola wako nimewaumba wanadamu na waneemesha na wapa mali na wapa watoto neema mbalimbali, lakini hao hao wanadamu wananitukana, wananidharau, wananikashifu, baya zaidi wananiambia kwamba mimi nimezaa na kuzaliwa. Ndio hivyo ndugu yangu Muislamu, katika ulimwengu huu kuna watu wanajifanya wao wanaishi vizuri na watu, wanajifanya yeye kila mtu jamaa yake, kila mtu rafiki yake, anaishi maisha ambayo anajifanya aonekane kwamba yeye hana maadui. Maisha hayo ndugu yangu hayakuwezekanika kwa manabii, vipi utayaweza wewe ndugu yangu wa kawaida? Na ndio maana wahenga wa Kiarabu wanasema, idha kunta alaqatuka jayidan fil mujtama' fa'lam annaka munafiqun min darajati al-ula. Ukijiona kwamba wewe una mahusiano mazuri na watu, yani kila mtu yeye rafiki yako, kila mtu jamaa yako, kila mtu naongea naye, huna adui wewe, basi fa'lam annaka munafiqun min darajati al-ula, tambua kwamba wewe ni mnafiki wa kwanza katika daraja la juu kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Fadhakkir TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Jibu Uzawadiwe, kipindi nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Na leo tupo katika maeneo ya Kigogo, Kigogo hapa katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Na swali letu katika siku ya leo linahoji nasema kwamba wanawake wote kwa ujumla katika Qur'ani wana Suratun Nisa. Wanyama wote kwa ujumla katika Qur'ani wana sura yao inaitwa Al-An'am. Majini wote kwa ujumla katika Qur'ani wana sura yao inaitwa Suratul Jinn. Je, wanaume wote kwa ujumla kwenye Qur'ani sura yao inaitwaje? Basi ungana nami kuanzia awali mpaka tamati ya tukio zima. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga, Mchaga fulani hivi mwenye makeke yake. E bwana, tuwenzetu tukauliza maswali watu babangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Najmu Fadhili Athumani.
Najmu Fadhili. Najmu bwana, maswali nataka nikuulize, ukipatia vizuri kuna pesa taslim kabisa unajinyakulia. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Na.
Katika Qur'ani kuna Suratun Nisa. Hii ni sura ya wanawake wote duniani. Katika Qur'ani kuna Suratul An'am, sura ambayo inahusu wanyama wote duniani. Kwenye Qur'ani kuna Suratul Jinni, inawahusu majini wote duniani. Je, kwa wanaume wote duniani katika Qur'ani sura yao inaitwaje?
Surati Najm. Surati Najm.
Suratul Najm. Mashaallah, umejitahidi mdogo wangu.
Asante.
Asante sana. Naam, tunaendelea ndugu zangu. Umejitahidi sana. Fadha, asalamu alaykum Fadha.
Alaikum salaam. Mambo vipi?
Vipi hali?
Shwari za leo.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Stanley.
Saleh.
Yeah.
Saleh, kuna Warutheri, kuna Waroma Katoliki, kuna Protesta, kuna Wagalatia, kuna Wasabato. Katika makundi haya ama madhehebu haya, wewe ni dhehebu gani hapa?
Mimi ni Mroma.
Mroma Mkatoliki.
Eh.
Asante sana mzee.
Haya.
Shukrani sana. Tayeb. Vipi ndugu zangu? Njooni kwanza. Unaitwa nani?
Frank Francis.
Nani?
Frank Francis.
Frankie Francis. Na wewe?
Nestori John.
Nani?
Nestori John.
Napenda sana mpira wa miguu eh? Eti. Hivi huu mpira huu unaweza kuufuma?
Hapana.
Uweze kuufuma?
Ndio.
Huu mpira huu tangu uanze kuuchezea umeshinda magoli mangapi kupitia mpira huu?
Mawili.
Mawili. Asanteni sana. Shukrani sana. Sawa eh? Asanteni sana. Vipi? Kwema kabisa shehe wangu.
Kwema.
Bwana ndugu yangu unaitwa nani vile?
Mimi Ali.
Wewe hapo. Shehe, mbona kuna uoga fulani hivi?
Hamna.
Eti Shehe Ali, Shehe Ali nani vile?
Ali Alif.
Sasa Ali kuna swali hapa. Nikikuuliza ukipata vizuri kabisa kuna pesa taslimu najinyakulia hizi hapa. Uko tayari shehe wangu? Ehe. Wanawake wote duniani kwenye Qur'ani wana sura yao inaitwa Surat An-Nisa. Sawa eh? Wanyama wote duniani wana sura yao inaitwa Suratul Al-An'am. Majini wote duniani wana sura yao inaitwa Suratul Jinni. Je, wanaume wote duniani sura yao kwenye Qur'ani inaitwaje? Jaribu, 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 jaribu she.
Suratul A'la.
Suratu A'la.
A'la.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu, umejitahidi sana. Asante sana. Asante, shukrani. Tayeb, tunaendelea. Blaza vipi? Kwema kabisa blaza. Bwana, mimi kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Yusuf.
Yusuf nani?
Samuel.
Tayeb, Yusuf bwana, kuna swali hapa tunauliza, ukipata kuna pesa hapa unajinyakulia shehe wangu.
Swali gani leo?
Hey, mashallah. Katika Qur'ani, sawa, kuna Surat An-Nisa, sura ambayo inawahusu wanawake wote ulimwenguni. Katika Qur'ani kuna Suratul An'am, ni sura ambayo inawahusu wanyama wote ulimwenguni. Na katika Qur'ani pia kuna Suratul Jinni, inawahusu majini wote katika ulimwengu huu. Je, wanaume wote duniani sura yao kwenye Qur'ani inaitwaje?
Umeniacha hapo. Hapo nishafeli.
Au sio? Sema umejaribu shehe. Hujafeli ndugu yangu, umejaribu.
Nishafeli.
Nashukuru sana kaka. Asante sana. Tayeb, tunaendelea na kipindi chetu. Bwana, asalamu alaykum ndugu yangu.
Salama.
Vipi hali shehe?
Salama.
Kaka vipi hali?
Kama kawaida.
Wema kabisa.
Bomba bomba.
Bwana, mimi jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Shaban Juma.
Shabani Juma.
Naam.
Kaka hapa?
Bakari Musa.
Bakari Musa. Bwana, ndugu yangu Shabani na bwana Bakari, kuna maswali hapa sisi tunauliza, mtu akipata kuna pesa hizi hapa jinyakulia taslim kabisa. Mko tayari mabwana?
Maswali kama yepi?
Ewa, maswali ya kawaida tu, sawa? Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Awazi Shomari.
Awazi nani?
Awazi Shomari.
Tayib, nafikiri Awazi naye kakuwa amejiunga na sisi, atalisikia ili swali ambalo tunaloliuliza hapa. Wanawake wote katika ulimwengu huu katika Qur'an, sawa eh? Wana sura yao inaitwa Suratun Nisai, kwamba hii Suratun Nisai inawahusu wanawake wote ulimwenguni. Pia wanyama wote ndo tunawaona, mbuzi, ng'ombe, kondoo na wengineo, katika Qur'ani wana sura yao inaitwa Al-An'am. Pia katika majini tunawasikia hawa majini wote katika Qur'ani wana sura yao inaitwa Suratul Jinn. Je, wanaume wote ulimwenguni sura yao kwenye Qur'ani inaitwaje shehe? Kianza kwako kaka.
Shehe hiyo kidogo ndio kwa upande kidogo na kwa upande mgumu kwa sababu labda upitie kidogo madrasa.
Au sio? Lakini usipita pita kidogo madrasa shehe wangu.
Mimi sijapita shehe.
Kabisa.
Sijapita.
Wallahi.
Na kweli.
Kama hata msikitini wewe uingii.
Unaweza ukaingia msikitini hapo usijue kitu sasa wewe unaingia unafahamu mambo ya msikiti, unatoka zako unaondoka.
Basi shukrani sana kaka. Ndugu yangu hapa.
Bwana, mimi namuunga mkono ndugu yangu. Unajua ya maswali ni ya dini. Kwa hiyo kama hujapitia kwenye kusoma soma dini madrasa, kiukweli huwezi kujua hilo neno.
Ndio. Sawa sawa.
Na mimi mwenyewe natamani nijue jibu lake ili nijue.
Sahihi. Sasa katika hili ndugu yangu kuna lipi la kusema hapa au una ushauri gani hapa?
Yaani ushauri kwanza bwana, da inabidi kidogo tufuatilie mambo ya dini maana si ni Waislamu, lakini maswali kama haya tujui, tunakuwa tunatia aibu kijamii kidogo, inakuwa sio sawa.
Mashaallah, mashaallah. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu yangu nasemaje pale?
Mimi nimelisikia swali shehe, ila na mimi nipo kama ndugu zangu, japo nimepita madrasa lakini Sijui mwanaume anaitwa vipi kwenye hiyo sura.
Sema mimi niseme kitu kimoja kwamba yani wote mmepatia. Sawa eh? Kwa sababu ukijibu swali ukikosea kwa maana tayari yani kiusheria kwamba mmepatia. Ila tupo pamoja ndugu zangu. Asanteni sana. Bwana Fahad, kuna maswali sisi tunaulizaga hapa. Ukipatia vizuri kuna pesa taslimu hapa unajinyakulia hapa shehe wangu.
Naam.
Uko tayari?
Naam.
Mimi na imani utapata.
Inshallah.
Inshallah. Wanawake wote duniani katika Qur'ani wana sura yao inaitwa Suratul Nisa, si ndivyo?
Ndio.
Wanyama wote ulimwenguni wana sura yao katika Qur'ani inaitwa Suratul Al-An'am, si ndio? Halikadhalika hata majini vile vile kwenye Qur'ani wana sura yao inaitwa Surati Al-Jinn.
Ndio.
Je, wanaume wote duniani kwenye Qur'ani sura yao inaitwaje?
Wanaume.
Yaani wanaume wote kuanzia mitume nani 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 kwenye Qur'ani sura yao inaitwaje?
Anbiya.
Anbiya.
Naam.
Hiyo sura ya manabii hiyo shehe.
Sura ya manabii.
Inawalenga manabii watupu yani.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unaamini?
Naamini hivyo.
Anbiya.
Suratul Anbiya kitabu.
Na Nisa ulivyosema ni
Sura ya wanawake wote duniani.
kweli?
Kuna sura ya wanawake, mwanamke yote anaingia hapo.
Sawa. Mimi kwa imani yangu ambayo ni sura ambayo nimekariri hiyo ni Anbiya kwa wanaume.
Anbiya kwa wanaume.
Ndio.
Neno anbiya maana yake nini?
Anbiya.
Anbiya kwanza hiyo ni jamu, si ndio? Ya nabii, si ndivyo? Nabii ni mtu fulani au kila mtu atakuwa nabii?
Labda nikuelezee kipande kimoja.
Basi shukrani sana kaka, tupo pamoja sana. Ila umejitahidi sana. Shehe wangu unaitwa nani?
Fahad.
Fahad. Asante sana Sheikh Fahad.
Shukran.
Shukrani sana. Tayib, mabwana tunaendelea. Maana inazidi kuchanja mbuga kweli kweli. Oya bosi. Bosi, salamu alaykum bwana. Vipi hali shehe wangu?
Kwema kabisa.
Samahani bwana, mimi jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Kaka yangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sheikh Abdalla.
Shaabani. Shaabani bwana, sisi kuna swali hapa huwa tunauliza, lakini mtu akipata anapata pesa taslim kama zawadi yake.
Sawa.
Tayib. Swali jepesi sana ndugu yangu, na imani utapata tu. Katika Qur'ani kuna Suratul Nisai. Hii Nisai maana yake ni sura ambayo Suratul Nisai hii inawahusu wanawake wote. Sawa wa duniani. Pia kuna Suratul Jinni inahusu majini wote duniani, na kuna surati Al-An'am inawahusu wanyama wote duniani. Je, ni sura gani ambayo kwenye Qur'ani inawahusu wanaume wote duniani?
Hapo bwana nimechemka.
Umechemka shewa.
Nimechemka kabisa.
Lakini niseme kwamba umepatia pia. Mimi niseme kwamba umepatia pia.
Kwa nini?
Kwa sababu kitendo cha kusikiliza swali na kwa utayari kujibu ni wazi kwamba umejitahidi na pia vile vile umejibu.
Sawa.
Asante sana.
Nashukuru.
Tupo pamoja. Shukrani. Taib. Na mtazamaji wa Fadhakkir TV, bado maswali yanaendelea, ambapo swali linahoji linauliza kwamba katika Qur'ani kuna Suratul Anbiya, kuna Suratul Nisai, Al-An'am na Suratul Jinni. Je, wanaume katika Qur'ani sura yao inaitwaje? Taib. Douglas na Edwin, nataka kuna swali nataka niwaulize hapa, nataka mnijibu vizuri tu. Hivi kutoka pale Kigogo, Police Post pale mpaka uende roundabout, hivi kuna mwanadamu ambaye anaweza kutembea kwa mikono hivi?
Sikuwahi kumuona.
Yaani bila kupumzika?
Sijawahi kumuona.
Laza hapa.
Hata mimi sijawahi.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini kwa mwanadamu inawezekana, inawezekana.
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 Kinachoshindikana kwa maana
Lakini nyinyi hamjawahi kumuona.
Si hatujawahi kumuona.
Sasa mtaamini vipi kama huyo mtu kweli yupo?
Mpaka tuamini tuone kwa macho yetu ndio tutajua kama yupo.
Mpaka muone. Basi
bali kitu jambo hujakiona.
Au sio? Bwana, shukuru sana wakubwa.
Haya, shukrani.
Asanteni sana. Kwa hiyo tunaendelea. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam.
Vipi hali bwana?
Salama kwema.
Safi. Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma tokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu naitwa nani vile?
Mimi naitwa Yahya.
Yahya.
Naam.
Yahya nani?
Yahya Isa.
Sheikh hapa?
Mimi naitwa Omari Juma.
Omari Juma. Sawa. Sasa bwana Yahya na Omar, sisi bwana tuna maswali yetu ya mtaani. Mtu akijibu Anajinyakulia pesa taslim kabisa hizi hapa. Akajibu vizuri kabisa. Ehe, mimi na imani kwamba nyinyi wote mtapata kwa kuwa Bwana Yahya na Omar hapo mpo vizuri sana. Bwana Yahya nabii, Omar sahaba wa Mtume, wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Qur'ani kuna Suratul Nisai, sura ambayo inawahusu wanawake wote duniani. Katika Qur'ani kuna Suratul An'am, ni sura ambayo inawahusu wanyama wote duniani. Katika Qur'ani kuna Suratul Jinni, inawahusu majini wote duniani. Je, wanaume wote duniani kwenye Qur'ani sura yao inaitwaje? Sheikh Yahya.
Nimesahau.
Umesahau. Lakini ipo.
Ipo, nimesahau.
Ipo. Labda kwa kunyapia nyapia kidogo, labda hata kwa Kiswahili hebu iseme inaanza anza vipi labda.
Sasa siwezi kukumbuka.
Mweze kukumbuka.
Siwezi kukumbuka.
Sheikh Omar hapo.
Mimi unasema sura inayohusu
Wanaume wote duniani, yani wanaume wote duniani katika Qur'ani sura yao inaitwaje?
wanaume wote, sura
Maana wanawake wote duniani sura yao ni Suratul Nisa. Kwamba hiyo sura ya wanawake wote yani duniani. Wanyama al-an'am, wanyama wote duniani. Majini Suratul Jinni, majini wote duniani. Je, wanaume wote katika Qur'ani sura yao inaitwaje? Yani inahusu wanaume tu.
inayohusu wanaume, labda ile sura ambayo imeanza na haikuanza na bismillah, imeanza na Suleimani, alafu ndio ikasema bismillahir rahmanir rahim.
Asante sana shehe wangu, jitahidi bwana. Shukrani sana. Tayib, mtazamaji wa Fadhakkir TV, hao ni baadhi ya wakazi wa hapa Kigogo, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo wakijitahidi kujibu swali letu ambalo lilikuwa linahoji pamoja na kuuliza kwamba ni sura gani ya wanaume inayopatikana katika Qur'ani? Ni sura ipi inayowalenga wanaume watupu katika Qur'ani? Jibu lake ni kwamba katika Qur'ani hakuna sura yoyote inayowalenga wanaume isipokuwa tu kuna surati Yunus, surati Nuh, Muhammadi na menginezo. Hizi ni sura ambazo zinawalenga manabii mmoja mmoja, lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakusanya kwa kuwawekea katika sura moja inayoitwa Suratul Anbiya. Lakini katika wanaume hakuna sura inawahusu wanaume watupu. Ulikuwa nami presenter wako Hamisi Saidi Kabuma, tukitoka hapa maeneo ya Kigogo. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga. Jibu uzawadiwe. Juma lijalo Jumamosi kama ya leo tutakuwa wapi? Basi ungana nasi kila siku ya Jumamosi kufuatilia kipindi chako kizuri kabisa cha Jibu Uzawadiwe. Fadhakir innama anta mudhakkir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر